Itafanikiwa, Watanzania watahesabiwa. Na tafadhali sana, hii inayoongelea kuhusu sensa, najua mtakata hichi kipande, mkiweke pembeni, mzungumzie vitu vyenu, kwa sababu najua mimi. Kwa hiyo nawasii tena, na nataka niwaambie, nawasii tena, yoyote atakayesubutu kukata hii story ya sensa aanze kuweka vipande vipande vingine tofauti na sensa. Acha nimshukuru Mungu, hamna kutoka. Baba, katika jina la Yesu, nimezungumza na waandishi wa habari kwa habari ya sensa na mambo mengine. Wana tabia ya kukata habari za kitaifa, wanaacha zile za kutrendisha. Mungu wangu, yoyote atakayesubutu kufanya hivi, atakapoenda kulipia TCRA ionekane kuna mwaka alikwepa, ifungwe jumla. Asante, nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Tunaendelea. Moja ya vitu ambavyo ningetamani kufahamu, of course watu wengi wanatamani kufahamu, kuna kampeni ambayo ulikuwa nayo enzi za uhai wa baba, ambayo ulikuwa unaonekana unatembea barabarani ukiwa unahamasisha baadhi ya vitu.
Mimi nilikuwa sitembei barabarani, nilikuwa natembea kwenye miradi. Sema miradi, useme barabarani.
Kwenye miradi. This time around hatuzioni. Nini kinachoendelea?
Nafikiri ni wewe uangalie. Ngoja nikwambie. Kama ambavyo unasema tulikuwa tunaweza tulipita kwenye miradi kadhaa tulizungumza, lakini juzi tu yani ndio nimerudi mjini ambako nilikuwa nazungumzia miradi ambayo mama ameipiga kupitia miradi mbalimbali ya shule kwenye ile hela ambayo wengi wanasemaga ni hela ya COVID, hela ya COVID.
Ingizeni maswali mengi.
Mimi nimewaambia watu kwenye miradi niliyopita, nimewaambia hii usiseme hela ya COVID, hebu semeni hii hela ya mama. Unajua sasa hivi tumekuwa na Watanzania wachache ambao wanajaribu kufanya hivi vitu kama vimetoka hewani, yani kama Mungu amevishusha. Leo tumepita kwenye mashule kadhaa, mashule shikizi hayakuwahi kuweko. Wanafunzi walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 5 kutafuta shule. Mama amewajengea hao watoto shule. Sasa hivi wanaenda. Tumepita zaidi ya mikoa 6. Juzi tu nimetoka kurejea hapo. Sasa tunapofikia kwenye mambo kama haya, ni nyinyi hamyaelezei, ndio maana watu wanaona kama kuna vitu havifanyiki, lakini ukweli vitu vinafanyika na bado tunaendelea kuvizungumzia. Umenielewa kijana? Kwa hiyo kazi inaendelea.
Mtumishi, unafanya mambo mengi for this time.
Yeah.
Tunakuona kwenye mambo ya siasa, mambo ya dini pamoja na sanaa.
Yeah.
By the way, upande wa dini na upande wa siasa vinaingiliana vipi kwenye upande wako wa kazi?
Biblia inasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Umeelewa sijui mwana wangu? Kwa hiyo kuna watu ni waoga tu wa vitu. Mungu amekupa brain inayoweza kufanya vitu vingi kuliko unachokifanya wewe kimoja. Na most of time wengi wanaofanyika kitu kamoja wanakuwaga maskini. Umenielewa? Kwa hiyo kama Mungu amekupa brain ya kutosha, Mungu anataka ufanye vitu vingi. Wewe unasema tu vitu viwili. Umesema nini na nini?
Mambo ya yeah.
Dini na siasa. Mimi nafanya vitu zaidi ya 20, vingine tu ni uvijui. Usiseme tu viwili. Vinafanya mimi nalima. Umenielewa mwana wangu? Mimi ni mchungaji. Haya, umesema mambo ya siasa, sijui nini. Umeona msaidizi wangu ananiambia ratiba imeondoka.
Tunamalizia, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Unajua humo ndani nasubiriwa naenda
Tuendelee, tuendelee.
Tunamalizia swala la mwisho, tuendelee.
kutoa mada. Sio.
Tuendelee.
Kwa hiyo nijaribu kuambia tu muelewe kwamba tumeumbiwa kufanya vitu vingi na usifanye kitu kimoja utafeli. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya church, mimi ni mchungaji, mimi nina karama. Yaani uchungaji sio issue ya kuamua tu kesho nakuwa mchungaji. Si nyote mkiacha makamera muwe wachungaji.
Kweli kweli.
Hivi unahisi kwa nini watu wengi hawakuamini kwenye upande huu?
Upande upi?
Wa uchungaji.
Upande wa uchungaji.
Hawaniamini. Mimi ni askofu naongoza makanisa zaidi ya 5 nchi, mikoa mitano tuna makanisa ya Free Church. Zaidi ya yote ukija hapo head office Free Church tuna washirika zaidi ya 300. Hawaniamini wakina nani yani? Unajua mimi hapa
Still
Wanakuona kama
tusielewe.
watu wengi ambao walikuona kwenye fani yako ya comedian, kuna wengine wanasema Masanja tu, sababu kuna
ya uchekeshaji na nini.
Mtafutaji.
watu wanaamini mtafutaji tu na sadaka nini vile.
Okay. Nataka watu waelewe hili neno kwa ufasaha sana. Tunapozungumzia mchungaji Masanja, ni mchungaji wa aina yangu. Kuna watu wanataka niwe mimi kama mchungaji wao. Yaani wanione mimi navaa masuti labda ya mburuziko, natembea nimebana hivi mikono, ndio waniamini kama huyu ni mchungaji. Shida msije mkalogwa kunifananisha mimi na mchungaji wenu. Mwambieni mchungaji wenu afanane na mimi. Kwa nini nyinyi mnataka tu mimi nifanane na wachungaji wenu? Kwa nini wachungaji wenu wasifanane na mimi? Kwa hiyo huko ni upendeleo. Umeelewa? Ukiona mimi natofautiana na mchungaji wako, shida sio mimi, shida ni mchungaji wako hataki kufanana na mimi. Mwambie ni agonge jeans twendeni kazini. Kwa sababu ni hivi shida hivi hivi, sio?
Sawa. Kuna kitu tunamaliza, kuna kitu kimoja watu
Tunamaliza swali la mwisho.
Endelea, endelea.
wengi walipenda baada ya juzi kati kutokea kuna migogoro fulani ya imani na nini, ukaweza kutoa ufafanuzi kwamba je, mnataka watu wasiende kwamba kanisa labda kushuti na nini na nini. Ulikuwa umemwelekeza Stephen Nyerere. Kuna baadhi ya watu walienda negative na kuna baadhi ya watu walipenda point yako. Why Masanja aliamua kuelezea ile point?
Pointi yangu mimi ilikuwa ndogo tu. Well, Kilichotokea kwenye mechi ya Simba, watu walioingia na msalaba, watu walioingia na jeneza, bila kujali ya kwamba waligusa imani tofauti. Pointi yangu mimi nilikuwa naongea na Steve kwa sababu Steve sisi bosi wetu kwenye tasnia ya sanaa. Nilikuwa namwambia Steve tuache hivi vitu waongee watu ambao sio wasanii, kwa sababu wakiongea ambao sio wasanii, ukumbuke tunapoataki hiyo waende kuomba msamaha, ni unaiataki sanaa kama sanaa kwanza. Sasa kwa ajili hiyo, kwa nini tusiache raia waongee? Kwa sababu kwanza isingepata nguvu, lakini tunapoongea watu ambao tuko kwenye tasnia ni kuiataki hiyo sanaa yenyewe, kwa sababu leo haya wale madogo wameenda kuomba msamaha. Juzi Diamond sijui amefanya ngoma yake kipande cha kanisani kimetakiwa kitolewe. Nani atakayeweza kuja kufanya hizi kazi tena kwenye makanisa? Kwa sababu kila mtu atafanya, kuna mtu atasema alivyofanya hivi mikono ndio mchungaji wetu anafanya hivi, waombe msamaha, wataomba msamaha. Haya, utaenda uweke kola, mchungaji wetu anaweka kola ni kuchezea imani, aombe msamaha. Tutafanya hiyo sanaa yenyewe jamani. Kwa hiyo ndio maana point yangu ilikuwa hivi, jambo kama lile ni sawa sawa wakiongea watu baki. Sisi kama wasanii tuendelee kumuomba Mungu kwamba ili jambo lipite kwa amani, lipite kwa usalama na maisha yaendelee. Jamani, Mungu awabariki na program ya kufanya. Kwa hiyo unajua nyinyi ni mpo kazini hapa mlipo. Mimi nimekuja kwenye kazi kule ndani. Kwa hiyo nyinyi mnaona sawa sawa tu kwa sababu